Karibu katika makala inayoangazia shughuli za Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara, ambapo utazama shughuli na mahusiano kati ya ofisi hiyo na wadau wengine wa haki jinai. Leo hii tunaangazia mkoa wa Songwe, mkoa ambao unapakana na nchi jirani ya Zambia kupitia mpaka wake maarufu wa Tunduma wilayani Momba, lakini pia ikipakana na nchi ya Malawi sambamba na mikoa ya Katavi, Rukwa, Tabora pamoja na mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Songwe kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 unabainisha kuwa na idadi ya wakazi 1,344,400 344,687. Songwe ilianzishwa rasmi kwa tangazo la serikali nambari 461 la Januari 29, 2016 baada ya Rais wa awamu ya tano hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuridhia uanzishwaji wa mkoa huo mpya ukiwa na wilaya nne za Mbozi, Momba, Ileje na Songwe. Mkoa huu unakadiriwa kuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 27,598.9. Uanzishwaji wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mkoa huo mwaka 2020 unatajwa kuwa moja ya sababu ya kuharakisha kesi nyingi. Njoroyota Mwashubira ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Songwe.
Baada ya kuanzisha ofisi hii ni kwamba huduma kwa wananchi za kimashtaka zimesogea karibu zaidi, ambapo awali huduma hizi kwa zinapatikana mkoa wa Mbeya, lakini kwa sasa hivi zinapatikana katika mkoa wetu hapa makao makuu ya mkoa wa wilaya ya Mbozi pamoja na wilaya ya Momba Tunduma, ambapo tuna ofisi yetu ya mashtaka kule na tuna mkuu wa mashtaka wa wilaya. Kwa hiyo kimsingi kuanzishwa kwa ofisi ya taifa ya mashtaka ya mkoa wa Songwe pamoja na wilaya ya Momba imesogeza huduma kwa wananchi. Ilikuwa ni changamoto gharama, umbali, kwa hiyo mashauri yalikuwa hayawezi kwenda kwa wakati. Ila kwa sasa hivi kwa sababu ofisi ipo karibu na wananchi wa mkoa wa Songwe, basi mambo yanakwenda kwa wakati.
Suala la ushirikiano ni jambo muhimu. Wadau wa haki jinai ni muhimu katika kuyafikia malengo ya Ofisi ya Taifa.
Kimsingi ushirikiano pamoja na wadau wengine wa haki jinai ni mkubwa katika mkoa wa Songwe. Katika upande huu hatuna tatizo kabisa. Ushirikiano ni mzuri na watu wa jeshi la polisi, PCCB, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, watu wa mahakama, watu wa magereza, uhamiaji, watu wa ustawi wa jamii. Kwa kweli ushirikiano ni mkubwa. Hakuna shida yoyote katika aspect hiyo ya ushirikiano. Tunashirikiana vizuri sana. Kwa hiyo jeshi la polisi tunashirikiana nao hasa hasa katika tunasema kuratibu, kucoordinate upelelezi. Tunashirikiana nao kuanzia stage za awali mpaka tunapofika stage ya mwisho ya kufikia maamuzi ya kupeleka kesi mahakamani au kutokupeleka.
Mwashubira anasema kuwa mkoa wa Songwe kwa sasa unakabiliwa na mashauri mengi ya ukatili wa kijinsia ambayo yamekuwa yakishika kasi kwa mkoa huo, huku mauaji nayo yakiwa sehemu ya matukio hayo.
Kwa kipindi cha karibuni kesi nyingi ambazo tunashughulika nazo ambazo zinaripotiwa na kufika ofisini kwetu ni kesi za GBV, gender based violence. Hayo ndo mashauri mengi ambayo tunadili nayo na ambayo yako mengi katika mkoa wetu, yakifuatiwa na mashauri mengine ya mauaji, mambo ya wizi na unyang'anyi. Lakini mashauri yaliyokuwa mengi sana tuliodili nayo katika mkoa wetu ni hayo yanayohusiana na ukatili wa kijinsia. Kitu cha ajabu, haya mashtaka ya GBV yanahusu watu wa umri wote wanaotenda. Kuna watoto wadogo, kuna watu wazima, kuna watu wenye mamlaka, na maanisha watu viongozi labda wa dini, viongozi wa walimu. Kwa hiyo ni makosa ambayo yana involve watu wengi, na nadhani ni changamoto kubwa inasababishwa na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Tofauti ipo, naona sasa hivi kama makosa haya yamekuwa mengi zaidi tofauti na tulipotoka huko nyuma. Makosa mengi tuliokuwa nayo hapa ni ubakaji, naita rape, pamoja na mimba za wanafunzi. Kama yameongezeka sana. Nadhani hata mambo ya utandawazi yatakuwa nayo yanachangia hivi vitu. Maana yake trend imekuwa kubwa sana ya kufanyika kwa makosa haya ya ukatili wa kijinsia tofauti na tulipotoka huko mwanzo.
Licha ya kufanikisha kwa kesi nyingi, japo changamoto ya mashahidi kutofika pale wanapohitajika ni kikwazo kikubwa cha kufikia malengo ya kutokomeza matukio hayo, ikiwemo kesi za ukatili na zile za mauaji.
Changamoto kubwa sana tunakutana nayo katika uendeshaji wa mashauri hasa haya yanayohusu ukatili wa kijinsia ni upande wa ushahidi.
Mashahidi, hasa mashahidi wa muhimu tunasema victims, mara nyingi sana kesi inapofika mahakamani huwa hawaji kutoa ushahidi. Na tukifuatilia ni kwamba inasemekana huwa wanakubaliana nje ya mahakama mara nyingi sana. Kwa hiyo utakuta kesi nyingi sana zinaondolewa mahakamani kwa sababu ya mashahidi wa muhimu kutokufika kutoa ushahidi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana inayofanya tunashindwa kuendelea na hizi kesi mahakamani.
Ushindi wowote hutegemea nguvu ya pamoja. Mwashubila anatoa rai kwa wakazi wa mkoa wa Songwe ili waweze kuwa sehemu ya kufanikisha ushindi wa kesi zinazokuwa zinaendeshwa katika mahakama mbalimbali za mkoa huo.
Mashahidi wao wanakuja kutoa ushahidi mahakamani kama walivyoenda kutoa maelezo yao polisi. Na mambo haya yasiwe yanaishia nje kwa kupatana huko nje ya mahakama. Kwa hiyo wanafika kutoa ushahidi kama walivyofika kutoa maelezo yao polisi, ili kesi mahakama iweze kutoa maamuzi na kutoa adhabu kwa wahusika.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni muhimili ambao unafanya kazi pamoja na wadau mbalimbali wa haki jinai. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni moja ya wadau hao.
Siku za karibuni kama miaka miwili mitatu sasa, tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kufanya kazi zetu, na kwamba ushirikiano wetu umeonyesha matunda wa namna vile kazi zetu zinavyokwenda kwa haraka, na hasa katika kufungua mashauri yetu. Kwa maana kabla ya hapo ilikuwa lazima sisi tukimaliza uchunguzi tupeleke majalada yetu kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, halafu yeye ayapeleke kwa DPP, halafu yarudi tena kwa mkurugenzi mkuu, halafu yasafirishwe kuja mkoani. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi hapo katikati, yani usafiri, muda mwingi unatumika, lakini pia wakati mwingine kulikuwa na mapungufu madogo tu ambayo tungeweza kuyazungumza mezani, yalikuwa yanalazimika pia majalada hayo kusafiri. Lakini kwa sasa kukiwa na mapungufu madogo ya kiuchunguzi, imekuwa rahisi kwenye timu zetu za TAKUKURU na timu ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kukaa mezani na kutoleana ufafanuzi ama kuelekezana mambo machache ambayo yanaweza yakafanyika na yakafanyika kwa haraka na kazi ikaendelea.
Ubadhirifu wa rasilimali za nchi imekuwa kilio cha muda mrefu kwa baadhi ya watu kutaka kula mkate wa nchi peke yao. Mkuu wa TAKUKURU mkoa huo Bi Frida anasema kuwa suala hilo bado ni kaa la moto ndani ya mkoa wa Songwe.
Mkoa wa Songwe, makosa mengi kwa kweli yamekuwa kwenye ubadhirifu, hasa kwenye miradi ya maendeleo ambapo unakuta fedha hazijatumika vile ilivyopaswa. Lakini pia makosa mengine mengi yamekuwa kwenye ukusanyaji wa mapato, hasa maarufu kama POS. Yaani unakuta makusanyo yanakusanywa na pesa wakati mwingine zinatumika mbichi bila ya kufuata ule utaratibu ambao natakiwa pesa ziende benki halafu baadaye zifuate huo utaratibu wa matumizi. Lakini unakuta pesa zimetumika kabla ya kufuata ule utaratibu au sheria au kanuni ambazo zimewekwa za kufuata matumizi ya fedha.
Je, uwepo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ndani ya mkoa wa Songwe una tija kwa wadau hawa?
Uwepo wa ofisi hii umeongeza sana tija hasa katika kazi zetu, si zetu tu peke yake, naamini kwamba kazi za jeshi la polisi pia zimekuwa zikienda vizuri kwa sababu ya uwepo wa hiyo ofisi. Mimi ningesema kwamba ili kuweza kuendelea kuongeza tija na ubora wa kazi zetu ni kuongeza rasilimali watu, kwa sababu watu wakiwa wachache wa kufanya hizo kazi, basi inakuwa wakati mwingine maoni akitoa mtu mmoja yanaweza akawa maoni tofauti na akitoa mtu mwingine. Lakini inawezekana kwamba akatoa mtu mmoja maoni kwa sababu tu ya upungufu wa rasilimali watu. Kwa hiyo pengine mimi ningeshauri Kwamba kuongezeke kwa rasilimali watu.
Ili kufikia usawa na maendeleo, Bi Frida anasema kuwa ni jukumu la kila mmoja kulinda miradi na rasilimali za nchi.
Nataka niwaambie tu kwamba wao wanatakiwa kushiriki kikamilifu hasa katika ulinzi wa rasilimali za taifa letu. Wasidhani kwamba ni kazi tu ya TAKUKURU kufuatilia makosa ya rushwa, ni kazi tu ya polisi kufuatilia. Yaani kila mtu ajue kwamba ana wajibu kwanza wa kulinda mali zake, lakini pia ana wajibu wa kukemea pale anapoona kwamba kuna makosa yanatendeka, kwa sababu watu wanaofanya hujuma kwenye miradi hawatoki mbali na eneo ambalo mradi umewekwa, na mradi ule umewekwa maalum kwa ajili ya watu wanaozunguka lile eneo. Kwa hiyo kama ni hospitali ikihujumiwa, ina maana wanaohujumiwa ni watu wanaoishi maeneo yale, kwa maana ya kwamba hawataweza kupata hii huduma. Lakini kama wao wakitambua kwamba ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba pesa zinazoletwa kufanya hiyo miradi zinatumika kwa ajili ya miradi, ina maana zitawasaidia wao, basi wao watafanya hii miradi iwe bora zaidi, kwa maana ya kwamba ama watakemea ama watatoa taarifa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwao ni kushiriki kikamilifu katika ulinzi wa rasilimali za taifa letu.
Mahakama ya Tanzania na Jeshi la Polisi ni wadau muhimu katika haki jinai na katika kuharakisha masuala ya kesi mbalimbali. Hapa wanabainisha uwepo wa ofisi hii ya mashtaka katika mkoa wa Songwe ulivyochangia kupunguza kasi ya makosa mengi ndani ya mkoa huo.
Kwa ujumla mashirikiano ni mazuri kati ya ofisi ya mashtaka mkoa na mahakama yetu ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe, na sio mahakama ya hakimu mkazi, mahakama mkoa wa Songwe kwa ujumla wake. Tumekuwa na mashirikiano mazuri na tukifanya kazi kwa pamoja katika maeneo mbalimbali. Aina ya mashauri ambayo tunapokea kwa wingi katika mkoa wetu wa Songwe hasa hasa kwanza ni mashauri ya wanasema mashauri ya mauaji yamekuwa ni mengi sana katika mkoa wa Songwe, lakini pia mashauri, natafuta lugha ya jumla, lakini mashauri ya ubakaji, ukatili wa kijinsia tuseme, au ukatili kwa ujumla wake, maanake ubakaji unakwenda mpaka kwa na ulawiti, sio ubakaji tu, ubakaji na ulawiti. Mashauri hayo yamekuwa ni mengi sana kwa mkoa wetu wa Songwe, na ndio yaliyokuwa kimsingi ndio yanayosumbua sana kwa sehemu kubwa. Na katika misingi ile ile niliyoizungumza ya ushirikiano, basi tumekuwa tukiangalia namna ya kupambana na hayo mashauri yanapokuwa yameletwa na namna ya kuyasikiliza na shahidi gani aanze, shahidi gani waje baadaye na mambo mengineyo.
Niko hapa kuelezea jinsi gani tunafanya kazi na wenzetu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika masuala mazima ya kushughulikia kesi za jinai, ambapo wenzetu ndio wenye jukumu la kuandaa mashtaka na kuendesha kesi mahakamani. Lakini pia wana wajibu pia wa kusimamia upelelezi wakiwa na jicho la ziada, kwa sababu upelelezi unaanza kwetu lakini baadaye unaishia kwao. Lengo ilikuwa kutengeneza kesi nzuri ambayo inaweza ikapata mashtaka mafanikio mahakamani. Katika mkoa wetu wa Songwe tumekuwa na mashirikiano mazuri na wenzetu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, hasa kwa hizi kesi kubwa, ikitiliwa maanani kwamba mkoa wetu una changamoto ya kesi za unyanyasaji wa kijinsia na hasa ya makosa ya ubakaji, ulawiti, mimba za utotoni, lakini pia makosa mengine ya wizi, unyang'anyi ingawaje ni kwa kiasi kidogo, lakini na vipindi vya mavuno tumekuwa na makosa haya yanayoambatana na wizi hasa wa mazao. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao katika upelelezi kwa makosa makubwa katika vipindi vya awali kabisa, ambapo wapelelezi wakati mwingine wanakutana pamoja na waendesha mashtaka ama katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa au wapelelezi wenyewe kwenda katika ofisi zao kwa lengo la kuwa na uelewa pamoja kwenye makosa haya. Kwa hiyo ushirikiano ni wa hali ya juu ambao mwisho wake umekuwa kutuletea mafanikio katika kesi ambazo zinakwenda mahakamani. Labda katika hilo kwa kipindi cha mwezi Aprili, nikitaja makosa ambayo nimeyataja Aprili na Mei, haya makosa ya kubaka na ulawiti, watuhumiwa kesi 4, na nyingine imetokea jana ya 5 imepata mafanikio makubwa mahakamani. Kuna mmoja mzee amefungwa miaka 50 hapa Mbozi, kuna Songwe mwingine kafungwa miaka 30, nyingine nimeona hivi karibuni mzee wa miaka 65 naye amefungwa miaka 50. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio leo kwa kipindi cha miezi mmoja na nusu, kesi zaidi ya 6 zimepata mafanikio, na ni kesi za kubaka na kulawiti, tukiachilia kesi zingine za wizi, uvunjaji ambao pia zimekuwa zikipata mafanikio mahakamani. Yote hayo ni mashirikiano ambayo tumekuwa tukipata kati ya ofisi hizi mbili. Na hii imepelekea kushuka kwa makosa, kwa sababu watu wanapoona wanapata adhabu basi makosa yameendelea kushuka, yakiwemo haya ya unyanyasaji hayo, lakini makosa ya wizi, makosa ya unyang'anyi, ambapo kwa takriban miezi mitatu hatujapata kosa la namna hiyo. Ilitokea kosa moja tu ambalo lilikuwa ni unyang'anyi wa aina yake, lakini ulikuwa na mawaa fulani, lakini kwa ujumla wake hata makosa hayo yameendelea kupungua.
Wadau hao wanasema kuwa uwepo wa ofisi hiyo umechangia kwa kiwango kikubwa kupunguza malalamiko ya wananchi pamoja na washtakiwa wenyewe pale wanapoona kesi zao na haki zao zimechelewa.
Bahati nzuri mimi nimefika mkoa wa Songwe mwaka 2020 ambapo ndio ofisi ya mashtaka mkoa wa Songwe ilikuwa inaanza. Na nilipokuwa nimefika hapa nilikuta kulikuwa na mashauri ya mlundikano zaidi ya 100 kwenye mahakama hii ya hakimu mkazi peke yake. Lakini mara baada ya kufunguliwa sasa ofisi ya mashtaka mkoa wa Songwe, mashauri yote yakaanza kupungua na tumefanikiwa sasa kumaliza mashauri yote ya mlundikano kwa sababu ya ukaribu wa ofisi sasa, kwamba ofisi ya mashtaka imekuwa iko karibu hapa na tumekuwa tuna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mahakama na wenzetu wa ofisi ya mashtaka. Kwa hiyo mashauri yanakwenda vizuri na hivi ninavyozungumza hatuna shauri lolote la mlundikano, liwe la ambayo tuna mamlaka nayo, lakini pia yale ambayo hatuna mamlaka nayo, kwa maana ya kesi za uhujumu uchumi pamoja na za mauaji. Kwa hiyo tumekuwa tukienda vizuri na ofisi imetusaidia kwa kweli. Labda kwenye kuongeza tu ni kuendelea kuimarisha hasa kwenye mifumo ya TEHAMA, kwa sababu sasa hivi mashauri tunayasikiliza kiteknolojia, kwa maana ya kwamba tunaondoka kwenye makaratasi tunahamia kwenye digiti, kwa maana ya kwamba tunasikiliza mashauri mtandaoni. Kwa hiyo sasa ni ile kasi ya mahakama kwa namna ilivyo kubwa, basi tunategemea pia na upande wa wenzetu wataenda kwa kasi hiyo hiyo, ili ifike mahala sasa hata kukutana hapa mahakamani kwa ajili ya kuendesha kesi iwe ni mtu aweze kukaa tu hata ofisini kwake aweze kuendesha shauri tu kwa njia ya mtandao, iwe ni rahisi zaidi. Kwa hiyo ni maboresho tu, tunategemea maboresho zaidi kutoka upande wa mashtaka ili yaweze kuendana na kasi ya mahakama ambayo tunakwenda nayo.
Uwepo wa ofisi ya mashtaka ya taifa ya mashtaka imesaidia sana kufanikisha kesi, kwa sababu hapo awali kama mnavyofahamu kazi hizo zilikuwa zikifanywa na idara moja, idara ya polisi, ukamataji, upelelezi na uendeshaji wa mashtaka mahakamani, jambo ambalo kwa kipindi fulani alikuwa linakwenda sawa sawa. Lakini tunashukuru kwamba kwa kuja kwa ofisi hii haki inatendeka, kwa sababu ni idara mbili tofauti lakini zote za haki jinai, kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanapata haki yao ya msingi, ikiwa ni pamoja na kupata hatia ama kuachiliwa inapobidi. Ushauri wangu, kwa sababu tumeona kuna mafanikio pale ambapo ofisi hizi zipo. Mkoa wetu wa Songwe una upungufu wa maofisa wa ofisi ya taifa ya mashtaka katika wilaya zetu. Kwa sasa wana ofisi sehemu mbili tu, ni hapa mkoani Vwawa na mji mdogo wa Tunduma, lakini wilaya zingine Songwe ambayo ni mbali kidogo na wilaya yetu ya Ileje, ingekuwa vizuri basi nako tukapata ofisi hizo ili basi wananchi wa kule waweze kupata huduma hii muhimu. Ukiangalia mkoa wilaya ya Songwe ina shughuli nyingi za kijamii, za kisiasa. Kuna migodi ya madini kule, kuna kilimo kikubwa cha mpunga, ufuta, mahindi, na hii ni kipindi cha mavuno. Kwa hiyo yanaambatana wakati mwingine shughuli za kibiashara na kiuchumi zinaambatana na makosa ya kiuhalifu. Kwa hiyo tukipata ofisi huko itakuwa ni jambo jema, ili basi Haki iweze kutendeka na ufanyaji kazi uweze kuwa rahisi zaidi.
Jeshi la polisi ni moja pia ya muhimili na mdau mkubwa katika masuala mbalimbali ya kesi zinazoendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Wanasema kuwa licha ya mafanikio hayo bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ambapo jitihada zinahitajika ili kuendelea kukabili makosa ya jinai ikiwemo mauaji na ubakaji.
Changamoto zipo ikiwa pia ni na umbali wa maeneo. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto za vitendea kazi. Kama ofisi kwa mfano wilaya ya Songwe ni mbali kidogo, miundombinu ya barabara sio rafiki pia, lakini kuwafikia walengwa na mashahidi wakati mwingine inakuwa ni tabu kulingana na miundombinu. Lakini niseme tu katika ila mashahidi niwapongeze tu kwamba sasa mashahidi hata wanapopatikana basi wamekuwa wakipata stahiki zao kwa wakati, tofauti na hapo nyuma ambapo ilikuwa ni shida kidogo, shahidi anakuja lakini stahiki zake za msingi anakuwa hapati. Lakini kwa sasa tunashukuru kwamba mambo yanakwenda vizuri, wanapatikana kwa wakati, ukiachilia mbali changamoto ya ufikaji wa maeneo haya ambayo tunayasema kutokana na miundombinu, lakini pia na rasilimali vifaa ikiwemo magari. Lakini pia changamoto nyingine tuna upungufu wa magereza. Kwa mfano wilaya ya Songwe kama ninavyosema hawana gereza la mahabusu hata la wafungwa. Kwa hiyo wanategemea magereza katika wilaya zingine, na ukiangalia jiografia ya mkoa wetu ni kidogo ni cumbersome. Songwe kule ni mbali, ili kufika Songwe lazima uende mkoa wa Mbeya, upite Chunya then uende Songwe kutokana na miundombinu ya barabara kama nilivyosema. Sasa ukosekanaji wa gereza imekuwa ni changamoto. Kusafirisha watuhumiwa kutoka wilaya moja kwenda nyingine ni hatari, kwanza kwa maofisa wetu wenyewe wanaosindikiza, lakini pia mahabusu wale wanaweza wakatoroka na pia ajali. Kwa hiyo tungeomba serikali pale inapopatikana nafasi, basi maeneo hayo tuweze kupata magereza ili kuweza kurahisisha upelekaji wa mahabusu wanaotoka kwenye mahakama zetu. Niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Songwe kuendelea kushirikiana na jeshi lao la polisi pamoja na wenzetu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mnapoombwa kutoa ushahidi, basi muwe tayari kutoa ushahidi, maana kwa kufanya hivyo ndio tutakuwa tunakomesha vitendo hivyo ambavyo vimekuwa ni kero katika jamii yetu. Watu wasipopata adhabu inayostahili, makosa haya hayawezi kwenda. Tunataka tuwe na Songwe isiyokuwa na uhalifu, ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, kijamii, kisiasa, kidini pasipo kuudhiwa na masuala ya kiuhalifu. Waendelee kushirikiana nasi, na tutakuwa tayari kabisa kusaidia, kwa sababu lengo letu ni kutumikia wananchi na kuwa na Songwe isiyokuwa na uhalifu wa aina yoyote.
Mtazamaji, wakati tukielekea kuhitimisha makala yetu hii, tutazame mji wa Tunduma. Ni mji maarufu nchini Tanzania ambao ndio njia kuu ama lango kuu la nchi ya Zambia na nchi zote za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Eneo hilo lenye msongamano mkubwa wa watu linatajwa kuwa na matukio mengi ya uhalifu yanayosababishwa na uwepo wa mwingiliano wa watu kutoka mataifa mbalimbali. Simon Peresi ni mkuu wa mashtaka wilaya ya Momba mkoani Songwe.
Halmashauri ya wilaya ya Momba kama nilivyosema kwamba zipo halmashauri mbili, halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri ya Momba. Ni wilaya kubwa kidogo ambayo coverage yake au mileage zake ni nyingi, japo zinahudumiwa kijinai na mkuu wa upelelezi mmoja. Kwa mfano kutokea hapa kwenda halmashauri ya Momba ambapo makao makuu yake hapo ni takriban kilomita 130. Na kutokea hapo kwenda mpakani tunapakana na mkoa wa Rukwa kuna zaidi ya kilomita 100 rough road. Lakini pia kutokea halmashauri ya mji wa Tunduma kwenda mpakani mwa Zambia kuna eneo ambalo ni rough road takriban kilomita 80. Kwa ni wilaya ambayo ni kubwa na hata utembeaji wake na kumanage matukio ya jinai ni complicated kidogo. Lakini pamoja na ukubwa wake tunajitahidi kuhudumia halmashauri zote mbili. Kwa maana ya mkuu wa upelelezi wilaya ya Momba anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunapakana na nchi ya Zambia, kwa maana huu ndio mpaka mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. Utokaji na uingiaji wa watu ni kwa kiasi kikubwa katika mpaka huu upo, kwa hiyo changamoto zipo. Kwa hiyo taka tufungue ofisi yetu ya halmashauri ya Momba, kwa maana ofisi ya Taifa Mashtaka. Zipo kesi nyingi ambazo kwetu ni changamoto, japo tunazimudu na kazi zinakwenda, lakini changamoto kubwa kwa sababu ni mpaka mkubwa, mwingiliano wa watu ni mkubwa, uhalifu unafanyika. Kwa maana uhalifu unaweza kufanyika Tanzania watu wakakimbilia Zambia, au kufanyika Zambia wakakimbilia Tanzania. Lakini kwa ushirikiano wa nchi zote mbili tunafanikiwa kuweza kumanage matukio hayo. Kwa hiyo wadau wetu wakubwa katika kesi tulizonazo hapa ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Momba, tunashirikiana pia na vyombo vingine vya uchunguzi kama TAKUKURU, lakini pia uhamiaji. Lakini kipo kituo cha One Stop Center ambacho kwa sababu ni mpaka mkubwa, wapo watu takriban wa taasisi zote. Mfano tukipata kesi za maliasili ni rahisi kupata wataalamu kwa sababu kwenye One Stop Center. Lakini watu wa uhamiaji tunao kushirikiana pia na mkoa, zikitokea changamoto kesi nyingi wanachukuliwa watuhumiwa hapa na kwenda mkoani na mashauri yanafunguliwa mkoani, lakini anakuja kusikilizwa katika wilaya ya Momba. Lakini hali kadhalika kesi za TAKUKURU, majadala yanayojitokeza, majadala yanaenda mkoani, yakisomwa yanafunguliwa mashtaka, yanakuja kuendeshewa katika halmashauri au katika mahakama ya Momba. Wimbi la uhalifu mkubwa katika mji wa Tunduma kwa kiasi kikubwa ni kesi za ukatili wa kijinsia, kwa maana zinazohusisha ubakaji, ulawiti na makosa mengi ya uvunjaji na kuiba. Lakini zile ambazo zinatupa changamoto kubwa ni kesi za ukatili wa kijinsia kwa maana ya kulawiti na kubaka. Changamoto ya kesi hizi ni kwa sababu mwingiliano ni mkubwa, lakini watu ni wengi, mji unakuwa kwa kasi, uhamiaji wa watoto kutoka mikoa inayotuzunguka na vijiji vinavyozunguka mji wa Tunduma, kasi ni kubwa sana ya uingiaji na hawatoki. Kwa hiyo tuna uhalifu mkubwa unaotokea katika mji huu. Lakini pamoja na kwamba wimbi ni kubwa, tunajitahidi, kesi hizo zinakwenda mahakamani na zipo zinazofanikiwa, lakini zipo ambazo zinashindwa kufanikiwa kwa sababu ya changamoto ya kimpaka, kwa maana wahalifu wengine wanakimbia, mnabaki mnaendelea na kesi wakiwa wamekwisha kuruka dhamana. Na kwa sababu sasa ni mpakani, ni rahisi watu kumdhamini mshtakiwa, anatoroka mshtakiwa pamoja na wadhamini wake, kwa mnabaki mnaendelea na kesi bila uwepo wa mshtakiwa. Kwa tunazo kesi nyingi ambazo tumepata mafanikio, lakini watuhumiwa hawajakamatwa waweze kutumikia adhabu zao. Lakini hali kadhalika ni changamoto karibia nchi nzima kwamba kesi nyingi za ukatili wa kijinsia zina watu wanakuwa ni wepesi, wanakuwa na hasira kwa kipindi wanapoziripoti, lakini baada ya muda huwa wanapoteza tena interest ya kuendelea na kesi hizo, na hatimaye sasa wanakaa wanapatana, mnabaki mnatafuta mashahidi hamuwapati, wengine wanatoroshwa mashahidi. Kwa hizo changamoto ambazo zipo kwa kiasi kikubwa, ambazo naamini takriban tutapata changamoto hizo kwa nchi nzima. Lakini uhalifu mkubwa kama nilivyoeleza ni kesi za ukatili wa kijinsia na kesi za uvunjaji na wizi. Yapo matukio pia ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa kipindi ofisi yetu inafunguliwa tulikuta kesi ni nyingi. Baada ya hapo tunaanza kutoa elimu na kuendelea kushughulika nazo kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa hivi zimepungua. Kwa hiyo kesi nyingi za unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kiasi kikubwa zimepungua. Lakini japo nazo huwa zina vipindi vyake. Kipindi cha mavuno kesi hizi huwa zinaibuka tena, lakini kwa kipindi cha kilimo huwa zinapotea. Kwa hiyo kwa sasa naweza kusema hali imetulia, ila kwa mujibu wa maisha ya wananchi wanavyokwenda na uhalisia, inapoanza mwezi wa 7 kwenda hadi mwezi wa 12 ndio tunapata kesi hizo. Kwa ni kesi za vipindi kutokana na mapato ya watu wanayopata. Lakini hali kadhalika kesi za mauaji nazo zinatokea kwa vipindi. Kipindi ambacho wananchi hawana kipato, kesi zile huwa zinatulia, lakini wakishavuna kesi za mauaji huwa zinaongezeka.
Peresi anasema kuwa uwepo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika wilaya hiyo ni suluhisho la changamoto nyingi ikiwemo kesi kutochelewa kupatiwa ufumbuzi pale inapotokea.
Tunapotembea, wadau wetu wanashukuru kwanza, wanasifu kwamba mmefanya jambo la busara kufungua ofisi ya Taifa Mashtaka katika wilaya ya Momba. Moja ni kwamba tumepunguza kesi ambazo zilikuwa zinaenda mahakamani bila kuwa na msingi.
Kwa hiyo tulikuta kuna kesi nyingi sana kiasi kwamba ukienda katika wadau wa mahakama, ukienda kwa wadau wa mahakama ulikuwa unaweza kukuta kwa siku kwa mwaka wilaya ya Momba ilikuwa inaweza kufungua kesi hadi 400. Lakini toka tufungue ofisi ya Taifa ya Mashtaka hatujafikisha kesi hizo. Tumeishia kwenye takriban kesi 200 na. Kwa hiyo wanasifu kwamba kazi kubwa imefanyika kwa maana ya kuchuja kesi ambazo zina msingi zisiende mahakamani. Lakini jambo kubwa jingine ni elimu kwa wadau wetu, hasa vyombo vya uchunguzi hususan polisi. Tumefanya kazi kubwa ya kuelimisha wapelelezi kwa kukaa nao, kuwaita, kuzungumza na mkuu wa upelelezi, kuelekeza ABC za upelelezi na kesi za msingi ambazo tutakuwa tuende mahakamani. Kwa hiyo kesi ambazo hazina msingi haziendi mahakamani. Kwa hiyo elimu hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza kesi, lakini pia kupunguza kesi nani uhalifu kwa maana ya jamii. Tumekuwa na rodei, tumeshiriki kwa kiasi kikubwa kwenye jamii, tumetoa elimu. Kwa hiyo tunaona mafanikio makubwa na tunaona uwepo wa ofisi hii una faida kwa jamii. Wito wangu kwa wanajamii wa jamii ya Tunduma, lakini pamoja na wadau wote asasi za kijamii, ni kwamba tuendelee kuelimishana hususan juu ya matukio haya ya ukatili wa kijinsia, maana ndiyo mambo ambayo yamekithiri kwa kiasi kikubwa, lakini ikiwemo ni pamoja na madiwani, wabunge wanaotoka katika eneo hili waweze kufika na kuweza kufanya mikutano ya hadhara, tuzungumze hadharani, tukemee hadharani, lakini hata pale tunapopata mafanikio ya kesi ambazo zimeamuliwa mahakamani ziweze kutangazwa, wananchi waweze kuona athari, aweze kuona kwamba kuna adhabu zinatoka, ili jamii iweze kujifunza na wananchi pia waone kwamba tubadili mtazamo wetu wa kimaisha, maana mambo mengine yanategemeana na jamii tunayoishi nayo, bado hawajaacha zile mila na desturi. Kwa hiyo tukielimisha vya kutosha na jamii wakiitikia, tutaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa vitendo vya ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Momba.
Uwepo wao hapa umekuwa ni muhimu sana kwa huduma au kwa jamii ya hapa, kwa sababu kabla ya uwepo wao kiukweli hali ya huduma ya tuseme msaada wa kisheria au masuala ya mashtaka yalikuwa na ugumu wake, kwa sababu ya nafikiri uchache wa utendaji wa kazi au uchache wa watu ambao wangeweza kusaidia namna ya mashtaka yangeweza kwenda kwa kasi. Lakini uwepo wao umekuwa kidogo unaleta ufanisi na msaada kwa jamii, kwa sababu na mara kadhaa mimi naona watu wanakuja sana kuja kupata huduma kwenye hizi ofisi, na hao ndugu zetu nafikiri pia uchache unawakaba, muda mwingi wako mahakamani. Sasa ni mara chache sana utawakuta ofisini, hata ukisema labda sasa leo nataka ni hoji labda hao wenzangu kiujumla shughuli zao wanazozifanya, ni mara chache sana utamkuta ofisini. Muda mwingi wako busy sana na shughuli za kimahakama. Lakini kiujumla uwepo wao unaonyesha ni msaada mkubwa, kwa sababu tuchukulie kwamba kabla hawapo hawa watu wote ninaowaona wakija hapa, naweza kujiuliza wakati hawapo walikuwa wakienda wapi. Kwa bila shaka uwepo wao umekuwa na matokeo mazuri.
Mtazamaji, bila shaka umepata na kuona mengi kutoka katika makala hii, ambapo hii leo tulikuwa tukiuangazia mkoa wa Songwe na uwepo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mkoa huo na mahusiano kati ya ofisi na utendaji na wadau wa haki jinai ikiwemo jeshi la polisi, mahakama pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU.